Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitoe shukurani za dhati kwa shekhe wetu wa wilaya kwa maamuzi haya mazuri ya kuamua kwamba nije hapa na mimi nishiriki, nitabaruku walau kusikiliza darsa na iwe ishara ya kulizindua rasmi. Na ukisikiliza vizuri maelezo na kwa taarifa nilionayo, darsa yetu hii imeanza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020. Leo darsa hii imetimiza miezi miwili. Kwa hiyo aliona kwanza aangalie, maana yake wakati mwingine si Waislamu tuna jazba tu, darsa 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 darsa. Mtu anaweza akajitoa kweli kutoa darsa wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu, watu hawaonekani. Sasa lile jambo linawavunja moyo, linawavunja nguvu maduati wetu, mashehe zetu, japokuwa bado tuna tatizo moja la hasa viongozi wa baraza. Jambo kama hili jema ulitarajia kwa uchache hapa, kwa sababu anakaa mwenyewe shekhe wa wilaya kutoa darsa, basi ungetamani, ungetarajia kuwaona hata wajumbe wawili watatu wa baraza la mashekhe wilaya wapo, ungetamani kuwaona wajumbe wa baraza la mashekhe wa kata, hata maimamu wa karibu ambao kwa siku kama hizi hawana madarasa kwenye misikiti yao. Lakini wakati mwingine sisi viongozi wa baraza ndio wa kwanza kulifanya jambo liwe zito. Mimi hufika mahala nikawaambia, hata akitoka maelekezo, jamani, inatakiwa mchango labda 50,000 kila msikiti. Kwa utaratibu wa BAKWATA ilivyo, hakuna maelezo ya kusema jambo hili litashindikana na kwa nini alishindikana. Ukiangalia safu ya uongozi wa BAKWATA, hakuna sababu ya kukosekana 50,000. Imamu wa msikiti ana kamati na watu 10. Ukisikia shekhe wa kata ana watu zaidi ya 23, shekhe wa wilaya ana watu 23, mnakosaje 50,000 msikitini? Kama msikiti haukupata, maana yake watu wa msikiti, yani viongozi wa BAKWATA hawataki. Na yasema haya kwa kuweka hail, kuweka kiziwizi ili darsa hii isije ikafa. Yani darsa hii ikifa, maana yake hata viongozi wa BAKWATA wamekuwa sababu ya hii darsa kufanyaje? Kufa. Tulitarajia hata kama waumini watakosekana, basi viongozi wa baraza wawepo. Tunataka BAKWATA mpya, BAKWATA inayofanya haya. Hatuwezi kuendelea kuwa na BAKWATA ya maneno tu, mambo yote yanafanywa na watu wengine. Sisi BAKWATA ambao ndio wenye dhamana, si ndio wenye dhamana ya kulea nyoyo za Waislamu. Sasa kama hatufanyi sisi, watafanya wengine, na wakifanya wengine, maana yake heshima hizo, makamu hayo watapewa wengine, halafu baadaye tusije tukalalamika tena sisi. Kwa hiyo nimeona nianze na hiyo pongeza shekhe, lakini nitoe wito kwa viongozi wangu wa baraza. Mimi nimeona baadhi ya misikiti, tena wengine tunawaita oh, hawa Ansar Sunna sio hawa nini, lakini wamesoma wale, wamefikia daraja ya kusoma mustalahul hadith, wamesoma ulum, waumini tu msikitini, mpaka vitabu hizi vya fani wameanza kuvisoma msikitini, kwa darasa za msikitini. Sisi ukiangalia misikiti ya baraza, unaweza ukatembea mji mzima kimya, hakuna msikiti wa baraza una darsa alfajiri, adhuhuri, laasiri, magharibi, isha, hakuna. Kwa nini? Tafsiri yake nyepesi tu, inawezekana watu tuliowaweka kwenye nafasi hizo hawatoshi. Kwa hiyo inabidi shekhe lazima aigize majeshi. Sasa atawezaje kukaa mwenyewe kuifundisha Bulughul Maram? Kwa hiyo nadhani sasa vipindi hivi ndio vipindi vya chaguzi. Mashekhe sasa tuangalie watu wa kuwaweka kwenye nafasi, wale wenye dhamana ya kuweka tuwaweke watu ambao wanaotosha, wanaofaa, kwa sababu Waislamu hawa wanataka huduma. Tunataka huduma nyingi, maendeleo, achilia mbali sasa maendeleo, watu wanataka hata roho zao zitibiwe. Na jambo kubwa ambalo limepotea katika jamii yetu ni darsa. Mashehe sote sisi hatutaki darsa. Anataka anukuu hadithi moja aiseme kwenye WhatsApp, basi ianze kusambazwa, hiyo ni darsa tosha. Aitie kwenye Facebook, darsa tosha. Lakini ukipata historia ya mashekhe walioleta Uislamu katika maeneo yetu, walikuwa wakija wakikaa mwezi miezi miwili. Ukifuatilia tarehe ya al-Imam Mufti Sheikh Hassan bin Amiri Ash-Shirazi Abal Mubaraka, uwaulize wazee wetu, ukikaa nao watakwambia Sheikh Hassan bin Amiri alikuwa akija Mwanza anafikia kwa mzee fulani, atakaa mwezi, anafanya nini? Anasomesha na kutunga vitabu vyake. Sisi mashehe sisi tunakwenda kwenye miji hata kujulisha ule uongozi ulioko kwamba jamani, mimi nimekuja niko hapa, hata nipangieni msikiti mmoja niongee na Waislamu. Shekhe anajificha hotelini. Wakati fulani nikafika mahali nikasema sisi hatutaki tena mashehe wakuja kututolea mawaidha. Shekhe ukija tukupe darasa. Unakuja kama hivi hapa Buzuruga, unamkuta shekhe anafundisha Bulughul Marami, basi na wewe upite tupate maalumati mapya. Kwa sababu kitabu kimoja mtu anaweza kusoma kwa mashehe hata 300.
Kituo bora cha matangazo,